Tuondoe bogi hapo juu ili washuke, msiwamwagie maji, msiwaone hapo juu. Naomba tuwashushe kuanzia hapo ili hao waliopumzika wasubiri. Hao wanaoshangilia hapo ndio waanze nao, tusiwamwagie maji. Na wengine tuendelee kukaa tusubirie, ni zamu kwa zamu. Naomba vyombo mkae hapo chini, ilo bogi tuliachie. Kaeni hatua zaidi ya 20 huku, wengine tuendelee kukaa. Ukifika wakati mtaambiwa zamu yenu, zamu yenu, zamu yenu. Naomba askari msimame sehemu yote hapo juu, tuondoe bogi hapo kwa hao waliopo pale, msiwamwagie maji. Nadhani tumeelewana. Jukwaa la mashariki, asante kakaangu Mwinyi. Tusiwamwagie maji, hawa ni wateja wetu, ni wananchi wetu, wamekuja kwa baba. Na wengine tusisimame, tukae. Popote ulipo naomba ukae. Popote ulipo naomba ukae. Asanteni, mna akili sana, mmenielewa. Usisimame. Popote ulipo naomba ukae. Popote ulipo naomba ukae ili tuondoe bogi.
Zoezi la kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli linaendelea kwa kasi hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na idadi ya watu inazidi kuongezeka. Wengi wanataka kushuhudia kiongozi wao, je, kweli amelala, na wanapita pale kushuhudia. Idadi ni kubwa na utaratibu unaendelea kuwekwa vizuri, na waombolezaji wanasisitizwa kwamba wafuate taratibu kutokana na kwamba kila mmoja ana hisia na anatamani kufika pale. Kwa hiyo kwa hata wale ambao bado hawajapata fursa ya kuingia hapa, wawe watulivu, bado watapata nafasi, lakini utulivu ni muhimu ili maombolezo haya yaweze kwenda vizuri. Oscar Urasa.
Kama ulivyosema Flora, idadi ya watu ni kubwa sana, na awali tuligusia kwamba uwanja wa Uhuru una uwezo wa kuchukua watu 25,000. So ukiangalia kwa ndani tu kumejaa, kumefurika, watu wakiwa wamekaa, wengine wamesimama, wengine wakiwa wamejipanga kwenye mistari ile tayari basi kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Lakini huko nje ya uwanja pia, kwa maana ya barabara hii Taifa Road inayokatiza kuelekea Keko na kuja huko kuungana Mandela Road, na kwenyewe watu ni wengi. Daladala kama ambavyo ilitangazwa hapo awali kwamba zinaruhusiwa kutoka eneo lolote kuleta watu kwa ajili ya kuaga. Watu wamehamasika, wameona ni vyema waje watoe heshima za mwisho kwa Dr. Magufuli ambaye kama tunavyofahamu alikuwa kipenzi cha watu wengi, na hata unaona watu wanaokuja leo. Leo ni siku ya wananchi kama tulisema hapo awali, na watu wanaokuja wale wa chini ambao waliwagusa kwa namna moja au nyingine, wafanya biashara ndogo ndogo leo wamekuja, kina mama ntilie, watu wa boda boda, na watu wa aina yoyote la chini ambao walikuwa wanawagusa kwa namna moja au nyingine. Unaona kabisa wakati mwingine hata watu wengine si wazima, ni vijana kushuka chini kwa watoto, lakini wanaonyesha ni kiasi gani pia na wenyewe wameguswa na kifo cha kiongozi huyu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linatia simanzi, linatia uchungu hasa kwa watu ambao wanapita na kuona kweli kwamba jemedari shujaa amelala, amemaliza safari yake hapa duniani. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaendelea, na vyombo vya ulinzi na usalama pia tuseme tu kweli kwamba vinafanya kazi kubwa. Idadi ya watu ni kubwa, lakini vinajitahidi kwa kadiri ambavyo vinaweza kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo mtazamaji wa TBC na ZBC kwa upande wa Zanzibar, ndio hali halisi hiyo kwenye uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Watu ni wengi mno, kila mmoja basi akiona ni vyema aje atoe nafasi yake ya aje atoe heshima yake ya mwisho kwa Dr. Magufuli. Kwa hiyo Flora, tuseme tu watu ni wengi na kila mmoja anaonyesha kuguswa na kifo cha kiongozi huyu shupavu.
Hili linajidhihirisha kwamba ni kweli alikuwa mtu wa watu, kwa sababu angekuwa si mtu wa watu, watu wasingeacha shughuli zao, wasingeacha kukaa nyumbani. Leo ni siku ya Jumapili, siku ya mapumziko, lakini wameona ni vyema kufika hapa ili waweze kutoa heshima za mwisho kwa Dkt. Magufuli, na wengine wanaendelea kupata huduma kutoka kwa Msalaba Mwekundu, hawa wahudumu ambao wanawasaidia wale ambao wamezidiwa na majonzi, lakini wengine wanaanguka. Akifika pale mwingine anashindwa kujizuia na Basi kazi inayofanyika hapa ni kubwa, tuendelee kuona waombolezaji na pia misururu huko nje ambayo pia wanawekwa sawa, lakini pia wito unatolewa kwa watu kufuata taratibu hapa.
Na wale ambao wanakuja pia na watoto wawe makini, hakikisha kwamba kama umekuja na mtoto wako unashikana naye mpaka pale atakapotoa heshima za mwisho, hakikisha pia uko naye uweze kurejea naye nyumbani. Zoezi hili mtazamaji, nikwambie tulitadumu hadi majira ya saa 9 alasiri ya leo Jumapili ya Machi 21 mwaka 2021, na baada ya hapo jioni ya leo mwili wa Dr. Magufuli utaelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa ajili basi ya safari ya kuelekea makao makuu ya nchi pale Dodoma, na kesho itakuwa ni zamu ya wakazi wa Dodoma na wenyewe kuweza kutoa fursa kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Basi tukuache uendelee kufuatilia hapa kile ambacho kinaendelea, ambapo ni zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa tano Dr. John Pombe Magufuli.
Baba unayeitwa Julius Lukololo, njoo kwenye tenti kubwa, kuna mtoto hapa. Kuna mtoto mmoja anafanana naye kwa weusi, yuko hapa. Julius Lukololo, uje hapa. Haya. Kuna mwingine ameshampata mama yake, asante. Julius Lukololo, uje hapa. Mtoto wetu yuko hapa. Mubarikiwe watu wa Mungu kwa utulivu huo. Asante. Haya, kwaya tuendelee.
Kuna watoto ambao wamepotezana na mama zao na baba zao. Neisha wa kwa baba Warda Kigamboni, mama yake Ana na Maria. Watoto hao wako kwenye viti vya bluu pale. Kuna mama alimpa askari mtoto amshikie, Vumilia. Mtoto naye yupo kwenye viti vya bluu pale. Huyo mama ambaye alimpa mtoto askari amshikie wakati yeye anataka kushuka kutoka jukwaani, mtoto wake yupo kwenye jukwaa.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC kwa upande wa Zanzibar kule, kama unavyoshuhudia hapo nyuso za huzuni zikiwa zimetawala katika uwanja huu wa Uhuru, ambapo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, nimeona mabasi kutoka Tanga, moja nimeona linatoka Mbeya kule. Kwa hiyo ni watu ambao kila mmoja kwa namna ambavyo ameguswa na kifo cha kiongozi huyu shupavu, kiongozi ambaye alikuwa na matamanio ya kuona Tanzania ikifika mbali, Tanzania ikipiga hatua kubwa kimaendeleo, watu wakiendelea moja moja ya makundi na nchi kiujumla. Kwa namna ambavyo aliwagusa, basi na wenyewe pia wameguswa kuja kumpa heshima za mwisho na kumwambia kwa heri shujaa, kwa heri mwana mapinduzi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kiukweli watu wana huzuni, kila anayefika pale na kumtizama kweli shujaa umelala, anakuwa basi anashindwa kujizuia, anabubujikwa na machozi, si wanawake mpaka wanaume. Unaona kabisa mtu ana uchungu, na hii inadhihirisha ni kiasi gani Dr. Magufuli alikuwa kipenzi cha watu wengi. Flora.
Naam, hilo linadhihirika wazi Oscar, na kwa hivi sasa tayari jukwaa lile maalum kwa ajili ya nyimbo za maombolezo wamerejea. Tuungane nao sasa.
Kutizama hapo mtazamaji wa TBC na ZBC, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa hapo kwenye chumba maalum kwenye uwanja wa Uhuru, na wananchi basi wakipata nafasi ya kupita na kutoa heshima zao za mwisho. Zoezi hili la kutoa heshima za mwisho lilianza jana Jumamosi ya tarehe 20, ambapo hapo jana viongozi wakuu wa serikali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan walipata nafasi ya kutoa heshima ya mwisho. Lakini pia jana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na yeye alitoa heshima za mwisho. Familia pia ya Dr. Magufuli akiwepo mke wake Mama Janet Magufuli, na yeye jana pia walipata nafasi hiyo ya kutoa heshima za mwisho. Mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na wakuu wa taasisi, mashirika na idara mbalimbali za serikali na zile za binafsi na wenyewe pia jana walipata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Lakini pia baadhi ya wananchi jana pia walipata nafasi hiyo ya kutoa heshima za mwisho. Leo ni zamu ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia baadhi ya viongozi ambao jana walikosa nafasi ya kutoa heshima za mwisho jana, leo pia wamepata nafasi hiyo na wameweza kutoa heshima hizo. Na hivi sasa ni wananchi kama wanavyoshuhudia, wananchi ni wengi kweli wamejitokeza basi kuja kuagana na mpendwa wao Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na nikwambie tu, si Watanzania peke yao ambao wametoa heshima za mwisho ama kuonesha kuguswa na msiba huu, lakini pia basi watu kutoka mataifa ya jirani na wenyewe pia wameweza kufika kwenye uwanja huu wa Uhuru kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Lakini pia watu wa kada mbalimbali, wasanii pia wameweza kutoa heshima zao za mwisho. Kumbuka Dr. Magufuli alikuwa kipenzi, na hao nawashuhudia hapo ni Dar es Salaam Young Africans au Yanga wakipenda kujiita timu ya wananchi, wakiongozwa na viongozi wao, wamepita hapo kutoa heshima za mwisho kwa hayati Dr. Magufuli. Kumbuka pia Dr. Magufuli alikuwa ni mpenzi wa michezo, na katika utawala wake Tanzania tumeshuhudia mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya michezo. Na kama unavyoona hao ni Yanga, mwenyekiti wao huyo Daktari Mshindo Msola, lakini pia wachezaji hao nimemwona Faruk Shikalo na wenzake wengi wakipata nafasi basi na wenyewe ya kutoa heshima za mwisho. Mshauri wa masuala ya mabadiliko ya kimuundo wa Yanga Afrika Senzo Mbatha Mazingisa, raia wa Afrika Kusini, namuona hapo naye amepata nafasi hii ya kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo ni msiba ambao umemgusa kila mmoja kwa namna moja ama nyingine. Wakati huu sasa ni kuache uendelee kusikiliza nyimbo za maombolezo wakati heshima za mwisho zikiendelea kutolewa hapa kwenye uwanja wa Uhuru.